Huu mwamba alifall in love na demu ambaye alikuwa chat naye kwenye Faceless app, lakini bila kujua huyo demu alikuwa ni mtoto wa bosi wake ambaye anamfanyia kazi ya fashion in training. Je, unajua kipi kilitokea? Usikae mbali, ningependa uweze kusubscribe, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila wanyama nitakao posti. Movie linaanza, tunampata mwamba anaitwa Joshua akiwa kuja mahali ambapo alikuwa aliapply kazi kuja kusikilizia kama amekubaliwa. Kufika akapata mwamba fulani anaitwa Chinedu, akamwambia basi wakati wa kuangalia watu ambao wakuja kufanya kazi hapo maisha, lakini acha nina kupeleka kwa bosi ukasikilizia kama atakwambiaje. Jamaa akasema sawa. Jamaa akazidi kumuuliza tena, una experience na hii kazi ama una documents zozote? Mimi sina document cause nilitoka university majuzi tu, lakini nina experience fulani, nilikuwa na watch video tu za fashion training, so niko vizuri. Jamaa akasema sawa, kama unajikubali haina noma, acha nikupeleke. Hakupelekwa kwa bosi. Bosi akamuuliza, kwa hiyo wasema uko vizuri mambo ya fashion training, una experience gani? Mimi sina experience yoyote, lakini nilikuwa nikiwatch video fulani za YouTube, so nimegacha knowledge kidogo, so niko vizuri, mbali na kuwa sijafanya kazi popote, lakini pia nime train huko shule na kuangalia zile video niko sawa. Ndio pale mama akamwambia haina shida, kama unajiamini poa. Mara after boss kutoka, kuna dem fulani anajiita Jojo hapa akaanza kujifanya boss. Jamaa chini ndo akamwambia jamaa tu Joshua, mtuondoke, achana naye huyo, tutoke tutoke. Siku iliyofuata tunapata huyo boss wao akiwa anapiga video call hapa, anaongea na mtu ambaye alikuwa ameoda nguo fulani. Ndo pale Joshua akamwambia unaonekana ni uko serious na kazi yako. Ndio, niko serious. So mimi ningependa uwe serious pia na hiyo kazi yako. Akajishenga, mwambo na maneno kweli. Da, hapo kuna mwambo fulani hapa anaitwa Buza. Buza ni shida tupu yani. Anafundishwa kila siku lakini hashiki. Mara tunawatupa huku kwa jumba la bosi wao, kuna dem fulani hapa anaitwa Lilian ambaye alikuwa anatoka university, lakini mamake hakuwa proud naye kuja hapa kwa sababu alikuwa amesababisha kustrike huko wakachoma shule. So mamake akamwambia mimi sijapenda pia mavazi ambayo umevaa. Huku tunapokuwa kina Joshua akiwa na Chinedu hapa wakiwa wanaongea, afu mwamba wa chat chat wa chat na nani? Dem fulani ambaye watu chat na ile app ya kutafuta wapenzi. Da, sasa ushaionana? Ah, bado, si ni ule friend tu. Hasa mwamba wewe, ujiona naye waongea naye, si ungetumia hata picha kidogo mjuane. Ah, picha tutatumiana siku ambapo tutakuwa tuonana bana. Sasa hii acha jamani, mchokozi akampiga mwenzake bwa kofi, alafu akajifanya sie jamaa kwa mkabuza. Sasa nani huyo tena? Huku kwa bosi wao tunatopo tumpata mama anamwamsha Lilian, wewe amka, nataka ukasaidia wenzako kule kwenye fashion training house. Sasa mimi mama sitaki hiyo kazi, mimi nataka kuwa dancer. Dancer. Nataka kuwa dancer. Nimekupa 1 hour hapa. Utoke wafuate, sitaki kusikia upuzi wako dancer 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 ndo nini? Mjinga. Huku tunapata bosi akiwa afika kwenye jumba la fashion training. Akawaga akasema mtoto wake ndo atasimamia leo. Mara ndo akaja lile, hata kusalimia mara akapigwa simu dada akaondoka. Ndio demo anaitwa Jojo akasema huyu ndivyo alivyo, yuko rude sana. So mumuelewe. Siku iliyofuata tunakuta pa mama akawa amemwacha mtoto wake usukani aeleze. Mara akawa anaelezea watu haelewi, ndo Joshua kama sijaelewa. Hujaelewa nini wewe? Mbona uko mpuzi? Wewe unaongelesha vipi wewe wenzako? Si uongeleshe vizuri. Haya, mara anapigwa simu hapa, boyfriend yake akawa amekuja. Ambia wewe umekuja nini? Wewe mimi sitaki mama tuone. Kwa hiyo mimi kukutembelea ni vibaya. Mara kamla kibao da. Yaani unanipiga. Kumbe kweli unanipiga. Kufika jioni tunamkuta Joshua kwa anachat na demu ambaye hamjui nani. Haya, siku iliyofuata tunampata mama hapa akiwa anaongea na Joshua. Sema najivunia sana Joshua, unaonekana uko vizuri. Mara akamfuata Buza. Buza unafanya nini? Ah, mada jamaa ambavyo hawana ni Buza kila siku kile nje anafundishwa yashike anafanya vitu vyake. Haya, siku iliyofuata tunampata Lilian akawa anakuja omba pasi hapa. Lakini jamaa akamwambia mimi natumia pasi langu sitaki. Mara Chinedu akawa anataka ampatie lake, lakini mimi sitaki pasi lako, nimekwambia nataka. Da. Haya, siku iliyofuata bado unapata jamaa akiwa amelala anachati, mara jamaa akajifanya kama anachukua chakula chake. Lakini jamaa kumbe ni utani, akamwambia sasa jamaa unajua uko busy sana unaona dem na humjui nani. Wewe tulia, tutajuana siku moja. Haya, the day next huko kazini wakiwa wanabonga bonga hapa, mara kazi inaendelea. Mara akapigwa simu, alikuwa ana shati anafaa malizia, lakini akamrushia Joshua akaondoka. Ndio mama akaja baadaye. Ah, shati ilikuwa wapi? Mtoto wako kulimaliza amelitupa tu akaondoka. Yaani wewe nimekuachia kazi, umetoka umeenda fanya ujinga wako. Si ndio? Mimi sipendi upuuzi wako. Eh, akakasirika akamwambia, Joshua utalipia hilo. Da! Jamaa huku akasema sijasikia vizuri vile nimemfanyia. Ah, achana naye, si unaona vile yuko rudi mwenye, umuelewe tu ni mjinga. Jamaa akiwa bado anachat na demu ambaye hawajuani. Jamaa amfollow na demu ambaye hamjui, lakini ndio hivyo bana, naamini siku moja watapatana. Haya, siku iliyofuata tunampata Joshua ambaye, jamaa, yaani mwanangu uko busy na demu yani. Eh, wajua nichekesha. Si umbe kutumia photo basi tuone kama ni piskali nyashi nini. Tulia mwanangu, tutajuana tu siku moja. Sawa, lakini mwanangu ungefanya tu akutumia hata picha mwanangu kwa mkajuana angalau sura tu. Haya, huku tunatupa kwenye ile jumba la fashion training ambao wakuwa wanafanya kazi, mara mama ankuja hapa anawapongeza kwa kuwa kazi uliyofanya juzi imefana vizuri, so akamwambia tutafanya tu kasherehe kadogo tu enjoy. Haya, usiku huo huyo Lilian akatembelewa na rafiki yake. Wewe mbona lakini unapenda kunitembelea bila taarifa, wada nipigia tu honi. Kwa mimi kutembelea ni vibaya, si ndio? Afu jamaa yake ndo ana mkono haraka akamla tari kibao. Yaani huyu jamaa hapendi kuambiwa yani. Unajua kuna wanaume wengine wanafanya hadi wanawake wanajiona kama hao ndo matatizo kwenye relationship. Kama vile Lilian naona. Lakini na chini nadhani Lilian ataamua tu move on, maana boyfriend wake ndo hivyo. Yaani anakamturudi sana na hata kuelewa. Mara hapa alikuwa amekuja kuambia kwa amemtafutia kazi ya video vixen. Nani demu wake nataka afanye kazi ya video vixen ile ya kushikwa shikwa kwenye video za nyimbo. Da, ndo Lilian akakataa pale. Jamaa akakasirika akajichenga. Lilian anampenda jamaa, lakini jamaa anaonekana yani kama anataka kumtumia tu demu. Haya, huku siku iliyofuata ndo mama ankuja hapa akamwambia kuna shati fulani nataka mulitengeneze, kuna mtu atakuja alichukua tayari kesho, so nataka mfanye haraka. Mara bosi anakuambia ah, hiyo nitaifanya mimi madam, kwa hivyo kazi niachie mimi kabisa, nitaifanya vizuri kabisa, hata utapenda. Wewe ufanye kazi nani? Hem, tulia, nyamaza hapo, usilete ujinga wako hapo kwenye mambo ya serious. Eh, majamaa ambao hawana kaza kumcheka. Sasa mambo ulikuwa unaongea nini pale? Kwa kabisa unajulikana kabisa wewe mwenyewe hujui, alafu unaongea. Ndio jamaa huku tunaonyesha jamaa Joshua amemfuata Lina kumwomba msamaha kwa sababu ile shati hakulitengeneza na ile siku alimnyima pasi, lakini Lina akamwambia ondoka, sitakuongea na wewe. Haya, huku jamaa alikuwa anatayarisha shati ambalo alikuwa wameagizwa. Haya, mara Lilian akada akapita, jamaa akawa anasumbuliwa na tumbo, akamua ende zake msalani. Ile kuondoka, Lilian akadawasha ile pasi pale na kaeka kwenye shati ilikuwa on. So akiwa ametulia akasikia mara harufu kama shati linachomeka. Oh, enda tu hivi. Ah, shati limeharibika bana. Da, ndio Joshua akija anaangalia hivi. Ah, hii imekuwaje? Unajua mimi nimezima ndo nikaondoka. Sasa limekuwaje? Eh, sasa umeharibu Joshua, unajua shati inatakikana kesho, sasa tutafanyaje? Lakini Joshua, ndio uko makini. Jamaa mara ndo bosi wana akawa anaingia, jamaa akaanza kurukaruka, cheki huyo Chinedu kanacheza cheza, akalifanya kama hamna chochote ambacho kinitokea. Mara akafuatwa na Lili akamwambia, mimi ndo nimechoma ile shati, si nikwambia utalipa, ndo hivyo umeweza kulipa. Ah, mara jamaa akamfuata Chinedu akamuelezea vile kumeenda. Eh, kwa ndemu ana nini lakini? Mbona ni msumbufu hivyo? Yaani ana mambo kijinga kama kisa mamake ndo mwenye hii fashion training ndo maana tufanya hivyo. Jamaa usiku wa kulala akaamua bana atengeneze shati lipya. Mara ndo akarudi Lilian kutoka bar akiwa ameheartbreakiwa na boyfriend yake. Akamshika ile mlazi kitandani, maana alikuwa amelewa, akamtapikia bana. Da, mwamba akabadilisha shati, akaendelea kushona ile shati lipya, maana anajua mambo yatanuka. Haya, alipomaliza akamfutafuta makeup, akaamua mshambia, unafaa uende nyumbani maana muda umeenda. Nataka nikafungua kule kwenye ofisi. Haya, kufika nyumbani mamake, ulikuwa wapi? Umeanza kuwa malaya, si ndio? Sipendi hiyo tabia yako, nimekwambia sasa. Mimi nilala kwa fashion training kwa nimeenda tembelea rafiki yangu. Sasa ngombe sijapenda tabia, umenisikia? Haya, huku ambao wote yani wana wasiwasi, wanajua leo ndo shati linakuja chukuliwa, afu jamaa ana wasiwasi. Sasa itakuwaje? Mara mwenye shati akaja, ah, shati yangu nimelifuata. Ah, Joshua mpatie shati lake. Mara jamaa akapewa akalijaribu, kulijaribu likamfaa bana, nimelipenda. Jamaa oh, we mara jamaa wewe umefanyaje mwanangu? Eh, obea libidi nishone nilipe, maana ningefanyaje? Eh, haumeshindikana mwamba. Umeshindikana uko juu. Mara Jojo akaanza kumlegezea mwamba pale. Eh. Ah, Vizuri. Mbavu, hem tuondoke, achana naye, ameanza mambo yake ya umalaya sasa. Haya, mara huku ndo Lilian akamfuata mwamba akamkonfesia kwa naomba msamaha na nisamehe. Zile zilikuwa hasira, wakapeana mikono pale kwa mabest. Kina Chinedu akaona kile kitendo. Haya, kufika huko kwambia kwani mtoto umemkwala? Hapana, si mabeste tu, ameniomba msamaha. Huku tunaonyeshwa mwamba akiwa anachat na yule demu wake ambaye yuko kwenye ile app ya faceless look. Haya, huku ndo Chinedu akamwambia sisi umwambie basi kutumia hata picha mbili mwanangu, tuangalie vinafanana. Sasa mwanangu kaenda huko kaenda pata mtoto anatembea na matege kama hivi kodo kodo. Mwamba mwacha hizo na mimi nakwambia serious, usiseme niache hizo, ndio nakupanga hapa. Ha, huku siku iliyofuata tunaonyeshwa Lili naka amejitayarisha, mpe mama leo tunataka tuende kazini sote. Eh, uko serious? Eh, mama kafurahi hapo. Mimi niko serious, wewe maliza ku drink tuende sote. Huku kwenye ofisi ndo jamaa boyfriend wake akawa amemfuata, ambia mimi silikwambia mimi nawe basi, kwa unifuata nini? Sikutaki. Akawa anamsumbua mara ndo Joshua kadi akamdefend, wewe usimwambie hutakwi. Una nini? Hem toka bana. Eh, kwa nini hapa? Akauliza Dudu, wewe uliza nani sasa? Kama huko lako halikuwa bana. Da. Mara Lilian akaja pale na chocolate akamwambia kwa naomba msamaha, msamehe kwa yenye ilitokea nyuma, so tuwe kama best sasa, kama familia. Ha, pale wanafani, mara mama ndo akaingia pale, wakalifanya hata hawana hizo. Huku Chinedu akamuuliza vipi yule mtoto unampenda ama a ni kama best pale. Eh, mara kasikia huku Lilian, Lilian nakupenda, mimi nampenda, kumbe anachukulia kama best. Haya, huku jamaa ndo amejitayarisha anaenda kuona na yule demu ambaye kwa ana chat na wajuani. Fuli basi mwanangu, umpige hata picha ndio tuone kama umepata piskali ama vipi. Mara Lilian akaja, wewe kwani unaondoka pia? Eh, mimi naenda kwenye mishemishe zangu. Sawa basi. Mama akaja pale ambia nataka ile sherehe ambayo ambayo tufanye ndio leo, acha tusherekee. After sherehe jamaa ndo akawa ameenda pale kumgoja yule demu. Mara Lilian kuangalia hivi, kumbe yule mtu ambaye alikuwa na chat naye ni Joshua. Nini? Lilian kuona vile hakuamini, ikabidi arudi nyumbani. Jamaa kangoja pale paka akachoka, ikabidi arudi nyumbani. Kufika home, vipi kumeendaje? Mwanangu bana, yule demu ameendusha bana, nimengoja paka nikachoka. Da, usiwaze. Huku tunatupa kwa Lilian akiwa analia bana, amini kama mtu ambaye alikuwa anamdharau kumbe anachat naye basi ni Joshua bana, na vile alikuwa amemkubali bana. Da, hasa akawa na stress pale, mamake akawa amekuja na matunda ashie pamoja pale wale. Sasa una nini? Mbona ukaa kama stress? Mama, mimi niko sawa tu. Sema tu na stress za kazi. Stress za kazi usiniambie. Sije ukawa umeanza kumpenda kijana Joshua pale. Asi hivyo. Jamaa akawa bana ana stress kuingia hivi kwenye ile account akapata yule demu amedeactivate bana, hayuko tena. Da, kumwambia mwamba, sasa utafanyaje mwamba? Mimi nikwambie tena, angekutumia picha alikuwa ikupangwa, tufanyeje bana? Acha tu nisahau, najua imeniuma mwanangu. Kwa nimemkubali, najua shapata fomu pale. Usiwaze. Haya, walipofika huko kazini ndo pale mama akamuuliza, "Ai Joshua, mbona kama uko sawa?" "Mimi niko sawa, sema tu kichwa ndio kwa chaniuma uma, lakini mimi niko sawa." Pale Lilian anajua yeye ndo sababu. Pole, utakuwa sawa. Mara jamaa huyo, wewe jamaa aliheartbreakiwa, mpuzi huyo, asiwadanganye. Oh, akajichenga. Ndo pale Lilian akamwambia, pole, mambo itakuwa sawa. Huku nyumbani mamake Lilian akawa anamuuliza Lilian, vipi? Unampenda jamaa? Ah, mimi simpendi. Mimi najua unampenda, lakini kwa makini na yule jamaa yuko vizuri, lakini kwa relation unaweza mkafanya kitu kizuri. So kwa makini naye, lakini kama unampenda mwambie, usimfiche. Alafu vipi kuhusu Pila? Tuliachana, mamake pale akafoka kinoma, nilijua tu. Huku tunaonyeshwa Lilian akiwa mpigiwa simu, akaambiwa ile dance challenge yake ambayo alituma ankubaliwa, kwa hivyo anytime ataitwa akaanze kazi. Alafu ndo pale Lilian akaamua kumwambia ukweli kwa mwenye ambaye alikuwa anachat naye ni yeye bana. Da, mbona ukanifanyia hivyo? Mbona ile siku nikangoja hukuja? Na after umekuja na umejua ni mimi, mbona hukuniambia? Waniache tu nateseka hapa hivi na wana stress. Pole, lakini si hivyo vinavyofikiria. Ah, jamaa kajichenga kasirika, kuna nini? Kipi ambacho chaendelea? Hakuna kitu hapa. Huko tuongea tu ndo tukapishana tu kimaneno kidogo. Hapo acha nikaongee naye, usijali, mambo yatakuwa sawa, lakini usijali. Ndo jamaa kufika kule uliza, mbona nini mbaya mwanangu, mbona sikuelewi? This is now day. Ndo pale jamaa akamwambia, yani waweza amini Lilian ndo yule demu alikuwa na chat naye. Nini? Da! Ndo pale tunatupuka ofisini, mama akiwa anapongeza wafanyikazi wake. Haya, lakini Huyu akawa anajitetea busa, mpe mimi madam si mambo yangu mambo ya kushona, unajua ni dad tu ndo alinilazimisha. Ndio hapa ndo akachangia pia Joshua ambia huyo mambo yake ni football au sana tena mkali. Ah, kumbe ni mbona hujaniambia siku zote? Sasa nitaongea na babako na mambo yatakuwa sawa, usijali. Ah, huku Joshua akamuuliza Jojo kuhusu Lilian. Sasa unajua Jojo anamkubali. Kwa sasa ukamuuliza bosi wako unaniuliza mimi namba yake. Ah, jamaa pia una namba, akamuuliza hapa chini una namba yake? Usijali, ngoja nimfuate madam pale nikamuulize vile kama unataka namba yake. Wewe tulia tulia, mwacha hizo bana. Huku jamaa akawa anaelezea good news kwa amepigwa simu na babake akaambiwa amekubaliwa, amemtafutia klabu na amesainiwa kwenye academy fulani. Jamaa akafurahi pale. Ah, ndo jamaa akawaelezea pia mimi after nitoka kusomea university kwa nimesomea nursing, lakini babangu ndo akawa anaforce nipige fashion training, lakini sasa hivi nimekubali, ona mambo yamekuwa mazuri. Ha, huku ndo mwamba akamfuata bosi wake na akamuuliza vipi kuhusu Lilian. Lilian yuko nyumbani na mbona hadi tena huko? Ana mambo yake anafuatilia, lakini yuko nyumbani. So naomba leo tuandamane tuende zetu nyumbani. Jamaa kufika akahagiana na Lilian pale. Jamaa akaconfess kuwa anampenda Lilian, pia akaconfess pia nakupenda pia. Ah, wakahagiana pale. Ah, kumbe bi mkubwa anachungulia pale, mama yangu, kumbe wanapendana. Da, wakahagiana pale, kumbe wanapendana. Da, ndo pale mama ana notice, na hapa ndo nakuwa mwisho huu nyama. Na imani umeupenda. Hii ni love story nyingine tamu. Ningependa uweze kusubscribe, kushare, kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila unyama na post. Naitwa Pony. Goodbye.